Lakini ndio namna ya kufahamiana na kujua nani anaweza akawa yuko mstari wa mbele katika mapambano ya maendeleo na nani kazi yake ni kuhudhuria vikao vya posho tu. Wako wajumbe wengine ikiwepo vile vikao vya posho wao wanahudhuria vyote, lakini ikiwepo vikao vingine vya majukumu mengine wao wanakula kona. Kwa sisi tunapata nafasi ya kufahamiana. Tumekusudia kuijenga Dar es Salaam mpya. Dar es Salaam mpya haiwezi kujengwa na mtu mmoja, tunaijenga wote kwa pamoja. Nimshukuru sana DC kwa taarifa aliyotoa ambayo imegusa maeneo mengi ambayo kimsingi ndio yaliyopelekea sisi tupate kazi na kuajiriwa na hata vigezo vilivyotumika kutokana na utaalamu wetu tulionao katika maeneo tofauti tofauti. Lakini pia nimefarijika sana kwa sababu Kinondoni ndio wilaya niliyotokea. Kwa kiasi fulani naifahamu, na wafahamu baadhi ya watumishi, na wafahamu wengine uadilifu wao, na wafahamu wengine jinsi walivyo majizi. Kwa hiyo ni ukweli ya kwamba kadri tunavyozidi kwenda mbele tutazidi kutengeneza wilaya zetu na mkoa wetu, ile kile ambacho rais wetu mpendwa alikiahidi katika uchaguzi kiweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa na wananchi kubaki na faraja na imani walioendelea kumpa rais waendelee kumpa tena, na chama kilichoingia madarakani kiendelee kupata nguvu ambayo kilikusudiwa na wananchi walioamua kumchagua rais wetu. Kisambamba na hilo, lakini nawashukuru akina mzee Madabida, wao wamekuwa na ile impression ya kwamba wanasikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwao imekuwa ndio motive na ndio maana tunafanya ziara katika maeneo yote. Ndugu zangu, ziara yetu ina malengo mengi madogo madogo, lakini lengo letu kubwa ni kupima uwajibikaji. Tunapima uwajibikaji wa kila mtumishi katika nafasi aliyopewa. Tunafahamu kwa mujibu wa sheria iliyowapa mamlaka ndugu zangu wa serikali za mitaa, ile namba 288 ile tangazo na ile sheria ya mwaka 2002, kile kifungu cha 16 na cha 17 kimemweka mwenyekiti na mtendaji wake wa mtaa, kikadescribe na zile job description ambazo wao wanavyoweza kufanya kazi. Lakini kwa sheria hiyo hiyo na hilo tangazo na mabadiliko yake 2006 ndio wamempa mamlaka mtendaji wetu wa kata. Na kwa bahati nzuri nimefurahi waheshimiwa madiwani wapo ambao ndio wenye viti wa kata, wenye viti wa mitaa ni wajumbe kwenye vikao vya maendeleo vya kata. Sasa moja ya changamoto kubwa tulionayo ni matumizi mabaya ya ofisi za wenye viti wetu wa mitaa, na wanatumia sana mihuri kuliko ambavyo wangeweza kuitumia kwa majukumu yao mengine. Na mihuri hii inatumika sana hasa kwenye upande wa ununuzi na uuzaji wa maeneo au wa viwanja. Sasa niwaombe na kutumia hadhara hii ya kwamba ni marufuku mwenyekiti wa mtaa kwa mkoa wa Dar es Salaam kuzunguka na muhuri. Mihuri wanaokwenda nayo kwenye baa, mihuri wanaowagongea watu popote pale ni marufuku. Kwa namwelekeza mkuu wa wilaya akutane na wenye viti wake wa mitaa na wakuu wa wilaya wote katika mkoa wa Dar es Salaam wafanye hilo zoezi. Ifikapo mwezi wa kwanza mwakani tuanze na utaratibu mpya. Sisi tunaye mtendaji wa mtaa, na kwa mujibu wa taratibu ni rahisi sana kumwajibisha mtendaji wa mtaa kuliko kuhangaika na mwenyekiti. Mwenyekiti prosesi yake, na sisi malalamiko tunayopokea kama serikali ni makubwa sana kwa wananchi. Anakueleza amenunua na anakupa document ya mwenyekiti wa mtaa, lakini ukifuatilia mwenyekiti wa mtaa mwenyewe aligonga muhuri akiwa yuko baa. Na wengine sasa wameifanya kama ndio namna ya kujipatia kipato na wanashindwa kushirikiana hata na wajumbe wengine wale watano. Na baadhi ya maeneo niliyopita nimeshuhudia namna ambavyo wenye viti wa mitaa wanauza maeneo na mpaka maeneo ya wazi. Lakini Naamini kwa mtendaji wa mtaa itakuwa ni jambo rahisi sana sisi kuhangaika naye, kwa sababu yeye ndo mkurugenzi wa mtaa ule. Atashirikiana na mtendaji wa kata, na kama kuna tatizo basi mkurugenzi au mkuu wake wa idara atachukua hatua stahiki. Lakini kwa upande wao wa pili ambao kuna mchanganyiko, wengine waliamini ya kwamba wakiingia madarakani kuna mapesa mengi. Sasa wamekutana na zile posho mara hata hazipandi, zinakomea pale pale. Kwa wakaona namna nyingine ya kujitengenezea pesa ni kupitia mihuri yao. Kwa hiyo ni marufuku mwenyekiti wa mtaa kukaa na muhuri. Muhuri unakaa ofisini na unakuwa chini ya mtendaji wa mtaa. Sambamba na hilo, watu wa ardhi, nyinyi ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja au nyingine mmekuwa sehemu kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Hapo ukimuuliza afisa ardhi atakwambia viwanja vilivyopo, vilivyopimwa, ambavyo havijapimwa na miradi iliyopo. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba nyinyi ndio mnaochezesha madili na hawa wenye viti wa mitaa. Na wakati mwingine mnaenda kupima eneo na mnaruka eneo kwa makusudi, na kwenye mchoro na kuonyesha hili ni bonde. Na ukishaangalia kwenye mchoro ukiona ni bonde huhangaiki, kumbe wameweka kiporo chao. Baadaye wanaenda wanafanya utaratibu mwingine, wanampimia mtu, wanauza. Sasa tunaendelea kufanya uhakiki wa kuwatafuta watu wote. Haiwezekani Dar es Salaam hii ikawa na migogoro ya ardhi. Kinondoni ndio wilaya inayoongoza. Na siku moja nilikaa ofisini pale nikapiga mahesabu, nikagundua kesi za wilaya ya Kinondoni za mwezi mmoja, mahakama ya Ilemela wanahitaji miaka 20 kuzitatua. Za mwezi mmoja ukizipeleka wilaya ya Ilemela ni miaka 20. Tuna kesi nyingi sana. Lakini sambamba na hilo, kuna watu wanaomba vibali vya ujenzi. Ili jambo naomba mliangalie. Sitaki kwenye mkoa wetu mtu ametafuta pesa ya kwake, kiwanja na hati cha kwake, kibali anakaa miaka miwili mitatu. Yote ya nini hiyo? Maana yake hata kama ni pesa, mwisho wa siku itaisha, alafu ujenzi hawezi kujenga. Ninao mfano sahihi wa wilaya ya Kinondoni. Makamu wetu wa rais alikuwa ni waziri wa mazingira. Amehangaika kuomba kibali pamoja na uwaziri wake wa mazingira awamu ya 4. Amehangaika kuomba kibali manispaa ya Kinondoni, na hata yeye mwenyewe kufuatilia ni zaidi ya miaka 4 hakupata kibali. Huyu ni waziri wa mazingira. Mwananchi wa kawaida hali ikoje? Mstahiki meya pamoja na mkurugenzi chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, wekeni utaratibu. Tunataka kibali kisichukue muda mrefu, na ikiwezekana wataalamu hawa wao wanatoa ripoti kwenye kamati ya kwamba kuna watu kadhaa wameomba kibali. Kama kamati itatilia shaka ya waheshimiwa madiwani, watatoa maelekezo juu ya watu kadhaa wa kadha. Sasa kibali imekuwa dili, ili upate kibali cha ujenzi mpaka uhonge, jambo ambalo halikubaliki ndani ya utawala wetu. Sambamba na hilo, angalieni mfumo bora zaidi. Sio mtu anapewa kibali cha ujenzi, anaenda anaanza kujenga, wanakuja watu waosha, wanakagua kile kibali, wanasema sisi hatujui, hujapita kwetu, wanamsimamisha yule bwana. Anaanza kupambana nao mpaka akija kumalizana na watu wa OSHA, anaendelea na ujenzi wake, aidha hata kwa kutoa rushwa kwa watu ili aweze kuendelea na ujenzi wake. Akimaliza upande wa pili, wanaibuka watu wa fire. Tumeangalia jengo lako, hebu leta kibali chako. Inakuja kuonekana kibali alichopata cha ujenzi watu wa fire hawajui, na wao wanaanza usumbufu mpya. Imekuwa ni kero, ni kero, ni kero, ni kero. Tunahitaji one stop center, pahala pamoja, akipata kibali kimoja kimebeba majibu yote, sio mtu anaenda anabaki na usumbufu mwingine wa kupoteza muda wake.